Ongea binti Msegena, sisi tuko hapa tunakusikiliza. Kama ni tatizo basi tutakusaidia kulitatua.
Yaani ni hivi mfalme, nilitaka kukwambia toka mwanzo hivi kwamba mwanao Sam Cheupe ambaye ni mme wangu mimi mtarajiwa ana mahusiano na huyu
Aise, vipi tena Bi Kachala? Umetaka mwenyewe binti wa watu azungumze mbele yako ili usikie ni kitu gani kinamsibu. Haya, binti wa watu ameamua kufunguka, umeanza kutia kelele ili kumzonga asiweze kuzungumza anachotaka kukisema. Kwa nini unafanya hivyo? Eti Bi Kachala, nazungumza na wewe. Kwa nini unamzonga binti wa watu asiweze kusema anachotaka kukisema?
Mimi sioni kama ana jambo la msingi mfalme. Ni umalaya tu namsumbua huyu. Ndio maana sitaki azungumze anachotaka kukisema. Hamna jambo la msingi hapo, anapoteza muda wa watu tu. Kwanza mwambie aondoke hapa mbele yetu.
Hapana. Tumpe nafasi kwanza binti azungumze kinachomsibu, tena bila kumbugudhi wala kumzongazonga. Azungumze kwa amani kabisa ili tujue ni kitu gani kinamsibu, kwa sababu mimi nategemea huyu ndo awe mke wa mwana mfalme, mke pendwa kabisa wa mwanangu Sam Cheupe. Sasa amesema sijui Sam ana mahusiano na nataka nijue ni kitu gani hicho kinaendelea. Bi Kachala, nakuomba sana, acha kumzonga binti, azungumze vizuri nisikie ni kitu gani hicho kinamsibu.
Mtukufu mfalme, unajua muda ni mchache mme wangu, na kama ulivyosema kwamba kesho kutakuwa na hafla ya harusi hapa, muda huu unapaswa ujiandae mme wangu, ujiandae kwa sherehe kubwa inayokuja kesho, na si kumsikiliza mpuuzi huyu mtoto. Hebu mwambie aondoke bwana. Bi Kachala, kwa hakika wewe ndo unataka kupoteza muda wa mtukufu mfalme, kwa sababu maneno nitakayoyasema ni machache tu, hayachukui hata sekunde 5. Ni maneno mafupi sana ya kumweleza mfalme ukweli wa mambo yalivyo, lakini wewe unataka kulirefusha ili swala liwe refu. Hebu basi niipe nafasi mimi nizungumze, nimwambie mfalme ni kitu gani kinaendelea. Hivi kumbe haka kanawashwa eh? Eti we binti unawashwa, una vipele mnato vinakusumbua. Muda wa kuzungumza na mume wangu haupo, umeshaisha. Kama umeshindwa kumwambia toka mwanzo, basi sasa hivi nafasi haipo tena. Mume wangu ana kazi nzito kesho, ana hafla kubwa sana ya harusi, nataka nimwandae kesho, anaoa, anamuoa binti Amanda mrembo. Sasa huo muda wa kuzungumza na wewe kumweleza maneno ambayo hayana maana, huo muda haupo tena. Hebu toka wewe.
Aisee, Bi Kachala, unajua wewe ni kigeugeu sana mke wangu. Mwanzoni ulikuwa unamlazimisha binti wa watu azungumze, sema sema, nataka kusikia ni kitu gani. Sasa hivi binti ameamua kufunguka, unamzonga. Eti muda ni mchache. Muda mchache upi? Mimi kama ni maandalizi ya harusi nishayafanya toka wiki iliyopita. Niko vizuri, nimejipanga kwa kila kitu. Hakuna muda tena wa kupoteza hapa. Mimi muda ninao mwingi sana, sina haja ya kujiandaa zaidi, nishajiandaa na shughuli kesho lazima iwepo. Nataka kujua hiki anachokizungumza huyu binti, nahisi kama kina mantiki kwangu, na mimi nahitaji kujua. Binti hamna kuondoka hapa, nataka nijue ni kitu gani hicho. Zungumza.
Mtukufu wangu mfalme, ishu ni kwamba mwanao Sam Cheupe ana mahusiano na... Asa mbona linapiga kelele hili? Mwanao Sam Cheupe ana mahusiano
Aise, Bi Kachala, unataka kunikera, unataka kunikasirisha na kuuliza, unataka kunikera niwe na hasira nyingi kichwani nikufanye kitu kibaya? Kwa nini unafanya upuuzi wa namna hiyo? Mwache binti azungumze, mwache binti amalizie kusema. Mimi nataka kujua ni kitu gani hicho kinaendelea. Binti, hebu malizia. Mwanangu Sam Cheupe ana mahusiano na nini? Hebu malizia hapo.
Ana mahusiano na huyu. Huyu anatia kelele, huyu anajua ninachotaka kukizungumza huyu.
Hebu zungumza binti.
Mwanao Sam Cheupe ana mahusiano na... Umeona sasa?
Kinachotaka kuzungumza unakijua Bi Kachala, si ndio? Na kama sio, kwa nini unakoroga? Kwa nini unavuruga ili mradi tu kisisikike ni kitu gani anataka kukizungumza huyu binti? Kwa nini? Hizo kelele zinatoka wapi?
Mimi hata sijui kelele zinatoka wapi mfalme, kwa sababu najikaza kukaa kimya ili azungumze, lakini akitaka kuzungumza tu unapata mhemko wa kisaikolojia usiokuwa wa kawaida. Najikuta tu nimetia kelele. Mimi hata sijui kwa kweli imekuwaje.
Aha, sasa hutaki kuwepo hapa ndani tena, kwa sababu kama umeshindwa kujizuia kuto kupiga kelele, basi tuache tuzungumze tukiwa wawili. Toka nje. Askari, hebu njoni mumtoe huyu.
Hapana mfalme, nitajikaza, sitapiga kelele tena. Namwacha tu azungumze huo uongo wake, maana najua huo ni uongo mtupu.
Haya, kuwa huru binti, zungumza.
Kitundu, unajua wewe ni rafiki yangu na mimi sitachoka kukushauri, hata kama ushauri wangu utaona ni wa kijinga, lakini ukweli ndio huo. Nitakushauri siku zote za maisha yangu, kwa sababu Waswahili wanasema hivi, kelele za chura hazimnyamazishi tembo kunywa maji. Wewe ni kama chura tu kwa Sam, huwezi kumwachisha au huwezi kuzuia mapenzi ya Sam kwa Mwantumu. Huwezi kuzuia mapenzi ya Mwantumu kwa Sam. Mwantumu mwenyewe anapenda sana kuolewa kwenye jumba la kifalme. Wewe huna sauti tena, huna uwezo wa kumzuia yule binti. Achana naye, yule sio bahati yako tena. Tafuta binti mwingine, kijijini kuna mabinti wengi sana.
Na mimi ngoja nikuchape na msemo mmoja wa wahenga unaosema kwamba mwenda giza haogopi kwao. Ndio hivyo kweli. Mwenda giza haogopi kwa kwetu kuna giza la kwenda. Kwendeni kwenye giza kwenu, nenda na giza kwenu. Usiku utakuwa ni mishale ya usiku. Mimi ndio hivyo nishakwambia Kombo kwamba mimi sitaogopa lolote. Sitaogopa giza, sitamwogopa Sam, haijalishi yeye anatoka kwenye koo ya kifalme, lakini kwa sababu napambania kitu changu ninachokipenda, nitapambana kwa uwezo wangu wote bila kuogopa lolote lile. Mimi nipo tayari. Umesikia Kombo? Nipo tayari kwa lolote. Lazima nimharibu sura yule dogo.
Matokeo yake hapo Kitundu, nikwambie, hautafanikiwa kwa lolote. Ukifanya hivyo si kwamba eti ndio utamrudisha Mwantumu kwenye penzi lenu. Hapana. Yaani hapo matokeo yake ni kwamba utaadhibiwa adhabu kubwa sana ya kifo. Utakufa kwa kunyongwa mbele ya wanakijiji. Acha ujinga wewe. Mapenzi ni kitu kidogo sana ambacho unaweza kukibadilisha kwa muda mfupi. Tafuta mwanamke mwingine atakuliwaza, utamsahau Mwantumu. Achana naye, kwani yeye ana alimasi kwenye kishundu? Nakuuliza mjomba, huyo Mwantumu ana alimasi kwenye kishundu?
Kombo, moyo wangu mimi mwenzio nilishausajanga mapanga, sajanga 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 vipande vipande, nikampa Mwantumu akaupika supu akanywa. Moyo wangu anao yule binti, mimi sitoweza kuishi bila yeye. Ndio maana nakwambia mimi niko tayari. Acha tu nyongwe mbele ya wanakijiji nipotee, lakini siwezi kuishi bila Mwantumu. Mimi nishaapa, sitoweza kamwe. Nitapambana, nitapambana kwa namna yoyote ile. Lazima Mwantumu nimrudishe kwenye penzi, na kama itashindikana, heri nife.
Ama kweli kichwa cha panzi siku zote hakibebi mzigo. Nimeamini huo mwinuko wa kichwa chako kilivyobinuka kama kidonge cha utapiamlo, ndivyo hivyo hivyo mawazo yako nayo yalivyo. Yaani kweli unataka kuchezea uhai wako eti kisa penzi la binti ambaye amependana na mwanamume mwingine? We ni mwendo wazimu eh. Unataka kufa? Haya, kufa. Kufa mwendo wazimu wewe.
Acha nife, niueni.
Aise nyie, vipi hapo?
Abe, shega tu.
Haya tuondokeni kwanza, nishamaliza mambo yangu.
Ah, Salange we lomodia hona, vipi uko poa? Mie kama askari katika kasiri hii ya mfalme Bokasa nasema hilo jina halijanipendeza. La, hulijui jina langu, ni bora uniite askari. Sam, jina langu walijua vizuri kabisa na kuheshimu mtukufu mwana mfalme. Mie naitwa Ngunga. Ah, na wewe hujui kutaniwa rafiki yangu. Nilikuwa nakutania tu, wala sina maana hiyo. Ni utani tu hapa na pale. Utani wako mie sijaukataa, lakini si katika hilo jina Lomodiahona. Hilo jina mie silitaki. Haya, kwanza sema kitu gani kimekuleta hapa? Mie nishachoka kwanza. Sasa sikiliza rafiki yangu, kuna kazi moja nataka unisaidie. Mke wangu mimi mtarajiwa ana changamoto moja ambayo inamsumbua. Yaani hana amani, hana ule uhuru, kwa sababu kuna mtu ndani ya hii kasri alishawahi kumtisha kwamba atamuua, atamfanya kitu kibaya. Kwa hiyo bado hana amani kabisa, anaishi lakini ana wasiwasi mkubwa. Sasa nilikuwa naomba wewe uwe kama ndo mlinzi wake, yani umlinde yule mwanamke wangu asije akapata matatizo. Alo, niwe bodyguard wake, si ndio? Ehe, huo unampa ulinzi kila anapokuwa anakwenda. Sijui kama utaiweza hiyo kazi. Sasa kwa nini nsiweze? Ulegevu upo katika domo tu, lakini mie nkakamavu kweli kweli, naweza na hakuna kitu kibaya kitakachomkuta. Niamini mimi, mie njemedari kweli kweli. Nakuamini sana Ngunga. Basi kuanzia leo utakuwa unafanya hiyo kazi.
Mtukufu mfalme, mwanao Sam Cheupe ana mahusiano na huyu Bi Kachala, na kwa tafiti zangu nilizozifanya, tatizo sio mwanao Tatizo ni huyu mama Bikachala analazimisha mapenzi kwa mtoto wako, na ameshanionya mimi eti niachane naye kwa sababu ni mpenzi wake, na nikiendelea na mapenzi na Sam ataniua. Ui, nimebanwa na haja kubwa.